Sasa Mheshimiwa Sophia Mwakagenda. Mheshimiwa Kenneth Nolo atafuata na Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata ajiandae.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kuchangia katika wizara muhimu sana katika taifa letu. Tunafahamu kabisa, bado sijaamini kama tumeacha ule usemi unaosema kilimo ni uti wa mgongo. Ninaamini bado tunaendelea nao. Mheshimiwa Waziri, kama wenzangu walivyosema, tumekupongeza kwamba wewe ni mtu unayeweza. Ninaomba sasa katika kuweza kwako, kuna shida kubwa sana unafahamu, mimi na wewe tunaongea mara nyingi swala la wakulima wa chai. Mheshimiwa Waziri, ninaomba uchukue juhudi za makusudi kwanza kufika katika wilaya ya Rungwe na kuonana na wakulima bila kupitia njia nyingine yoyote. Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Waziri? Tunapozungumzia chai, chai ni zao ambalo limewapa wazazi wetu miaka na miaka kuwa ni zao linalowapatia fedha. Nimeona juhudi unazozizungumzia na tulikuwa na kikao cha wadau ambao watu wote walikuwepo, na wewe kama kiongozi wetu ulitoa tamko kwamba kiwanda cha Mo cha Rungwe kisifungwe, kwa sababu kikifungwa wale wakulima wanaolima chai watauza wapi? Na kwa sababu muda waliokuwa wameutoa sio muda ambao wale wakulima wamejiandaa. Mheshimiwa Waziri, nimekwambia kiwanda kimefungwa, wafanyakazi wamesimamishwa bila utaratibu za kazi kama tunazijua. Wako watu nyumbani wameondoka, wajui hatima zao zikoje. Ninafahamu uliniambia umetuma timu yako, bado nina mashaka na timu. Ninakuomba wewe kama waziri, ninajua waziri ni taasisi, ana watu wake, lakini kuna maeneo kama taifa yanayosumbua. Tunakuomba Mheshimiwa Bashe ufike. Chai ni zao kama nilivyosema hapo mwanzo la muhimu sana. Tuna kiwanda cha Busokelo, tuna kiwanda cha Katumba. Leo hii viwanda hivi vyote havieleweki. Unafahamu kabisa Katumba imeanza kuuza baadhi ya majengo, inawapa shaka sana wakulima. Leo hii wamekuambia kwamba wanarudisha vile viwanda kwa wakulima. Mheshimiwa Waziri, wakulima hao ni wakina nani? Kuna watu wanajiita AMCOS. AMCOS ni familia zinajiunga, zinajisajili na kuacha wakulima zaidi ya 2000 ambao hao ndio wenye mali na ndio wakulima. Mheshimiwa Waziri, ndio maana umuhimu wa kuunda tume. Ninatambua Mheshimiwa Waziri Mkuu aliwahi kuunda tume, lakini hatukuwahi kuyapata majibu. Sasa basi, kwa sababu tunaingia mwaka mpya wa serikali, ninaomba uunde tume iende chini ikasimamie ugawaji wa vile kiwanda hasa cha Busokelo na kiwanda cha Katumba kirudi kwa wakulima wa wilaya ya Rungwe ili uchumi wa Rungwe uendelee na wakulima wasiumbishwe kabisa katika uuzaji wa chai. Mheshimiwa Waziri, swala la parachichi limezungumzwa na wenzangu wa Njombe na sisi Rungwe tunalizungumzia. Tumeshasema hii ni dhahabu ya kijani, lakini leo hii mizani inayotumika na wauzaji na madalali imekuwa ni mizani feki ambayo inawadhulumu wakulima haki yao. Leo hii madalali, kwa sababu mimi nafahamu kuna Avo Africa wananunua kwetu kwa 80%. Nilikuwa naongea hata na wewe kiongozi mmemleta hapa kwenye maonyesho kwamba ni kwa nini msiende moja kwa moja kwa wakulima badala ya kutumia madalali. Leo hii dalali ananunua parachichi anakuambia 50% ni reject. Hiyo reject kwa macho ya nani? Kwa sababu yeye ni mnunuzi, ameshashusha chini ya mti, anasema maparachichi haya ni reject. Ninaomba tuwasimamie wakulima wetu, kwa sababu mwisho wa siku tunataka tuwajenge Watanzania, na ninajua Mheshimiwa Rais ameongeza bajeti ya kilimo. Nafahamu hizo ni jitihada kubwa sana, basi zikawasaidie kama keki ya taifa, wakulima wote tukapate sawa sawa. Mheshimiwa, masoko leo hii ni shida. Ninafahamu yananunuliwa sawa, lakini kwa nini tusiweke AMCOS ambazo ni AMCOS za kweli, sio zile ninazosema za kwanza. Tupeleke moja kwa moja Uswisi kama wakulima walio katika vikundi, wapeleke Dubai, wapeleke wapi, badala ya kutegemea makampuni binafsi. Kwa sababu leo tunalalamika ajira hakuna, lakini tuna uwezo wa kukusanya vijana wetu kwa kutumia mikopo ya ile 4-4-2, kwa maana 4% ya wanawake, 4% ya vijana, 2% za watu wenye ulemavu. Tukawaunganisha huko, tukawasaidia kama taifa, wakauza nje badala ya kupita katikati kupitia madalali hapo katikati. Mheshimiwa, ninafahamu unaweza, ukiamua unaweza, ninaomba usimamie hilo. Mheshimiwa, ndizi Katika wilaya ya Rungwe ndizi ni zao kubwa sana. Leo nchi za Jamaika zinanunua silaha kwa kuuza ndizi. Kwa nini sisi tunashindwa? Kwa nini tusihakikishe kwamba ndizi ni zao la kibiashara? Wanakuja watu binafsi kutoka Zambia, kutoka Malawi kununua ndizi ya Rungwe. Kwa nini tusisimamie tukawekea mkazo hapo na kusaidia? Lakini pamoja na kuuza huko nje, viwanda vidogo vidogo ndio suluhisho la mkulima wa kawaida. Mheshimiwa Waziri, ninafahamu kabisa zao la kahawa. Kahawa ni zao zuri sana mheshimiwa, na wakulima wamejitahidi sana kuendeleza zao la kahawa, lakini malipo yao yanachukua mwezi mpaka miezi mitatu, mkulima hajalipwa kahawa yake. Leo hii namkuta msimu mwingine anataka kununua mbolea, pesa ziko kwenye vyama vya ushirika, hawajalipwa. Tunaomba mheshimiwa usimamie hilo. Ninajua kuna bodi za kahawa, bodi za chai, ninaomba zisimamie wananchi wetu waweze kufanikiwa. Mheshimiwa, tunakwenda kwenye zana za kilimo. Rais wa awamu ya kwanza aliweka viwanda kwa makusudi kabisa. Kule Mbeya tulikuwa tuna ZZK kwa ajili ya kusaidia vifaa hivi. Ninaomba sana tuwekeze na bajeti yetu ijikite zaidi kwenye zana za kilimo ili kuwasaidia wakulima. Swala la mbolea umeenda nalo vizuri, lakini tunaomba bado nguvu iongezeke mheshimiwa, ili tuweze kufanikisha wakulima hawa. Mheshimiwa, mimi ninakuomba sana, kwa kumalizia narudia tena kwa sababu ni la muhimu sana. Viwanda vinavyofungwa vizuie. Mheshimiwa Waziri, hakuna haja ya kushika shilingi yako kwa sababu jitihada unazozifanya tunaziona. Tukianza kugombana kushika shilingi, nafikiri wakati mwingine tutakukatia tamaa. Ninaomba ulisimamie hilo. Tusifike mahali ya kuleta hoja binafsi kwa sababu tu ya wawekezaji. Lakini pia wawekezaji hawa wengi wanatoka nchi za jirani. Isije ikawa wanakuja kufanya hivyo kwa makusudi, wanatuharibia huku Tanzania kwenye nchi zao kahawa inaendelea au chai inaendelea. Kwa sababu wengi wanatoka nchi jirani, sitaki kuitaja kwa sababu ya mambo ya kiusalama na mambo ya kiurafiki. Mheshimiwa Waziri, ninaomba sana watu wetu wa TISI na wengine na wengine wafuatilie hao wawekezaji wanakuja kuwekeza kutuharibia au kutusaidia, kwa sababu anakaa na miaka mitano baadaye kiwanda kinakufa. Kwa nini? Lakini kwake ana kiwanda hicho hicho na kinaendelea. Baada ya kusema haya, mheshimiwa, majibu yako yatafanya tufurahi au tunyang'anyane mshahara ili kuhakikisha kwamba haki za Wanarungwe na Wananjombe wote zinakuwa sawa. Baada ya kusema haya, naomba kuunga hoja. Kipindi utakapojibu swali langu vizuri, ndio hoja itaungwa, vinginevyo mheshimiwa haitawezekana. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.